Karatathi kamwe ndũgatige Salome.
Mtaa wa Mtego, Dagoreti Kusini, kaunti ya Nairobi. Ni huzuni na majonzi kwa Eunice Waithera akililia haki kufuatia unyama aliyofanyiwa mwanawe wa miaka 2. Kelvin Nyakundi Nyamweya maarufu kama Raymond, mumewe Eunice na baba kambo wa mtoto, ndiye mshukiwa.
Tulikuwa tunaishi wote, mimi na Nyakundi, alinioa naye. So ile miezi 5 tumekaa naye, vile una trust na ulikuwa na haja na ndoa, unaona umepata mwanaume, unamheshimu kama baba ya mtoto. Ndio hayo yote akatokea. Nilisikia tu vibaya. Kutoka hapo nikauliza mwanaume aniambie ukweli nini ilitokea. Yeye anasema mtoto alichomeka na maziwa.
Inadaiwa ukatili wake umemwacha mtoto huyu na majeraha mwilini, ikiwemo sehemu zake za siri, makovu ya kichapo kikali, kuumwa kwa meno na hata jaribio la kunajisiwa. Hii ikiwa ni kulingana na ripoti ya fomu ya P3 kutoka hospitali ya Nairobi Women Hurlingham.
Nimepata mtoto ananukia kwa nyumba. Huku nyuma yake, hii sehemu yake ya siri ya nyuma, huku nyuma kukwenda haja kubwa, kunatoa damu. Na amelala chini, amekondoa macho, amefungua mdomo, anaingiwa tu na inzi. Mwili yake iko na makovu, vidonda, yani nikaa kuumwa, nikaa kuchomwa. Nilisikia vibaya. Alafu kukosea sana, mwanaume alikuwa hata haogopi. Alikuwa na smile tu.
Eunice alifanikiwa kupata hifadhi kwa rafiki yake mmoja baada ya jamaa akiwemo babake mzazi kumtenga.
Saa ile uko na shida, mimi ni baba yako. Saa ile huna shida, mbona kama ukiwa na shida we ni mzuri sana kwa wanaume wasikusaidie.
Nikaambiwa sasa na huyu msichana akaniambia, "Auntie, mimi nateseka. Mtoto wangu anateseka, mtoto wangu amepigwa, ameumiwa," akanitumia picha. Saa ile niliona picha ni kulia tu, nilianza kulia. Lakini wako kwa mkono yangu. Ni mimi nawalisha, nitawashughulikia kwa ajili sina kile Mungu atanipa, tutakuwa tukikula na wao mpaka apone.
Juu mama alinipigia, alimpiga picha na akanitumia. Kamuuliza kwa nini? Kwani huyo mtu hana ile utu, hana ubinadamu? Na mama yake ako aje? Kaniambia mama yake ni mgonjwa, ako hosi Kenyatta. Kamwambia mtoto usimuache. Kaa na huyo mtoto mpaka tujue justice, venye tutapata hii justice ya mtoto.
Raymond alikamatwa na maafisa wa polisi usiku wa kuamkia leo na atafikishwa katika mahakama ya Kibra kesho alfajiri ili kufunguliwa mashtaka. Mama huyu sasa anaitaka serikali kuhakikisha haki ya mwanawe inapatikana haraka iwezekanavyo.
Amemchapa hata mtoto ako na alama huku. Nini ingine amebakisha? Alimwacha kwa nyumba kama ameangalia hivi juu hadi ananuka. Majirani ndio walikuwa wanavunja kufuli. Hiyo wakati yenye mimi nimekuwa hospitali. Nini ingine amebakisha na ana nia gani? Mbona hana ile huruma? Mbona hasikii ile uchungu?
Sakina Rashid, Runinga ya K24, Nairobi.